Taarifa nyingine ni kwamba huku siasa za mwaka wa 2022 zikiinuka, mchakato wa kumtafuta atakayemrithi gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong umeanza kushika kazi, huku baadhi ya wawakilishi wa wadi katika bunge la Busia wakiapa kumuunga mkono naibu wa gavana Moses Mulomi kwenye wadhifa huo. Robert Malala na taarifa hiyo.
Wakihutubia wenyeji wa Teso Kusini, kaunti ya Busia, katika hafla ya kuchangisha pesa kukamilisha ujenzi wa kanisa la Katoliki la Kamarinyang, wawakilishi hao wamesema kuwa naibu gavana kaunti ya Busia Moses Mulomi ameonyesha dalili za kuunganisha jamii za kaunti ya Busia mbali na kuendeleza gurudumu la kutekeleza maendeleo. Kulingana na mwakilishi wa wodi ya Bunyala Kaskazini na ubunge la Budalangi Fred Musirimba, jamii za kaunti ya Busia zikiwemo Iteso na Luhya zimeishi kwa amani na umoja kwa muda mrefu, hivyo basi zinahitaji gavana ambaye ataendeleza umoja huo.
Busia Assembly yote tunataka 2022 tupate governor ambaye atalinda kila mtu, ambaye atakuwa pillar ya unity. Vile mnajua msimamo ya governor Ojaamong, amekuwa symbol of pillar of unity. Mtu ataleta teamwork, mtu ambaye hana mambo na ukabila, anajua sisi watu wa Busia wote ni kitu kimoja, kwa sababu hiyo ndio imekuwa ndoto ya huyu mzee Ojaamong. Professionalism ambayo yuko hapa, tunaona ule tuko na ukweli, ataweka agenda, atabalance mambo ya bedroom na mambo ya kisiasa. Huyo ni huyo brother amekaa hapa, huyo ni Mulomi.
Aidha, Musirimba amekariri kuwa naibu gavana Moses Mulomi ana tajriba ya kutosha katika sekta zote ikiwemo utendakazi na mipangilio, mbali na kushirikiana na maafisa wakuu.
Anaweza kadeliver mtu ambaye yuko na ukweli, anaweza kuongea na cabinet, anaweza kuongea na machifu officers, anaitwa Mulomi. Hatutaki mtu kutoka Nairobi kuja kufanyia sisi hapa kazi. Tunataka mtu tuko na imani naye, tunamuelewa.
Kauli hiyo imeungwa mkono na kiongozi walio wengi katika bunge la kaunti ya Busia Kasamani Egesa pamoja na naibu spika wa bunge la Busia Lawrence Okale, ambao wamesema kuwa Mulomi ameshirikiana vyema na gavana Ojaamong, hivyo basi anapaswa kupandishwa cheo.
Sasa tuko hapa sisi pia na moi wetu anaitwa Sospeter Odeke Ojaamong. Amekubali ya kwamba ako na mdogo wake ambaye amenyorosha kazi na yeye vilivyo. MCA vile tumekaa chini tukasema kiti tupatiane mdogo wake aendeleze kazi.
Gavana Ojaamong amekuwa kiongozi ambaye ameunganisha watu wote, na mtu ambaye anaweza kuendeleza hiyo umoja ambao tunapenda katika Busia ni huyu naibu wake.
Kwa upande wake, gavana Sospeter Ojaamong ameahidi kumuunga mkono naibu wake ifikapo mwaka 2022, huku akimtaka kuhakikisha kuwa anashirikiana vyema na jamii ya Iteso.
Watu ya Busia sasa wanakaa kama jamii. Na huyu mtu nimefanya na yeye ndio huyu bwana Mulomi huyu. Nimefanya na yeye na bado nafundisha yeye. Ajue Wateso pia wanastahili heshima, sivyo? Na siwezi kuachia nyinyi kwa ile mkono ambayo inapenda kumwaga damu.
Wakati huo huo, naibu gavana Moses Mulomi amekiri kuwa yuko tayari kujitosa ulingoni ili kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Busia mwaka 2022.
Mimi kama naibu wake mmenipatia nafasi ya namba 2, na nimeshukuru viongozi ambao wamenipatia mtisha wa kuendelea wakati wa 22. Nitasimama kura ya ugavana kwa sababu sasa tunasukuma mzee kule juu.
Mbali na Mulomi, kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Busia mwaka 2022 kimevutia wagombea kadhaa wakiwemo mbunge Nambale John Sakwa Bunyasi, aliyekuwa mkurugenzi wa hazina ya kufadhili wakulima nchini Lucas Meso, mhandisi Vincent Sidai, mwakilishi wa kina mama kaunti ya Busia Florence Mutua, aliyekuwa mbunge wa Funyula Dr. Paul Otuoma na seneta wa Busia Amos Wako. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, na taarifa yake Robert Malala, mtazamaji, kutoka kaunti ya Busia, tunatamatisha Nuru.